Mtazamaji wa Mashishi TV, tumekuja kumtembelea shabiki wa mnyama ambaye tumeona mazingira ya kwao mengi sana na tumeenjoy kwa kweli kumfahamu kiundani. Tukazungumzia sasa masuala ya mpira wa kesho. Huyu ni shabiki wa Simba, anajulikana kwa jina la Mjukuu wa Majuto kutoka kule Tanga. Mjukuu, mambo vipi?
E bwana, mambo poa. Mimi namshukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi niko poa. Mechi ya kesho mna kibarua kizito cha kuhakikisha kwamba mnafuzu robo finali, na mechi ya kesho ni kama finali kwenu.
Yeah.
Ni mchezo wa aina gani?
Mchezo wa kesho ni mchezo mgumu na ambao mchezo huo kila mmoja anataka pointi 3. Ila sasa kwa Simba, kwa sababu sasa hivi Simba yupo nyumbani na yupo katika ardhi yake, basi ana nafasi kubwa sana ya kushinda katika mchezo wa kesho. Yeah. Ili tuweze kurudi mashabiki. Takapokuwa kesho tumeshinda, basi mashabiki tunaamini kwamba timu yetu hata kama tukiwa tuwe tunafungwa ugenini, basi nyumbani hatoki mtu.
Nyumbani hatoki mtu.
Nyumbani hatoki mtu.
Mnajiamini sana wana Simba, toka nimeweza kuongea na Simba wanajiamini kweli kweli.
Unajua Simba kujiamini siku zote, Simba anajiamini. Simba ni poli kwa poli, anaingia anaogopi mtu yoyote. Kwa hiyo hata sisi mashabiki ndivyo tulivyo. Sisi tunapambana, tunahakikisha Simba ifike pale tunapopahitaji sisi, ili kila mmoja aweze kupata furaha kupitia Simba hii na Simba ya Benchika huyu tuliokuwa naye.
Kwa hiyo wana Simba kesho mna
Yeye kwa Simba sisi goli zetu ni kuanzia 2 kwa bila 3, lakini ukiangalia na hii hali ya sasa hivi mchezo wa kesho huyu bwana anaweza kuyaogelea mengi sana, kwa sababu Simba amekuwa kama ni jeraha lile limetoneshwa. Kwa sababu Simba amepigwa ugenini. Kama amepigwa ugenini, anahitaji nyumbani aweze kufanya kazi ili mashabiki waweze kufurahi zaidi tukiwa tupo nyumbani. Yeah.
Mashabiki kesho mtafurahi.
Tutafurahi kwa sababu tupo nyumbani. Na tukifurahi sio tunafurahi tu mashabiki. Kwanza ukiangalia Simba hii sasa hivi Simba ukiangalia vikosi ni vizuri, na sasa hivi wachezaji wetu wanatupa hamasa nzuri. Wachezaji wetu kiukweli wana kama Onana ni mtu ambaye alikuwa tunamuona mifumo ya mwalimu ambaye ilikuwa anampa tunaona ni tofauti na sasa hivi mifumo ambayo anaopewa na Benchika. Kiukweli sasa hivi naona ana perform vizuri, ingawa bado katika ile target ya kushuti unakuta bado kwa hiyo sisi mashabiki tunajivunia hicho.
Dirisha dogo ndo hili limefunguliwa. Unahisi Simba waongeze wapi, apunguze wapi ili kujihakikishia usalama zaidi?
Kwa Simba sasa hivi kitu ambacho takiwa kifanye ni kitu kimoja katika usajili. Waangalie watu ambao wana uwezo wa kuendelea katika dirisha hili dogo, basi waweze kuendelea. Ambao hastahiki kuendelea katika hili dirisha dogo, basi tuweze kuacha, kwa sababu Simba inatakiwa iweze kufika mbali, kwa sababu Simba watu wengi wanaiangalia kwa macho mawili. Endapo ikiwa tena usajili unakuwa unaenda vice versa, hata sisi mashabiki tutakuwa tutazidi kuumia zaidi, na tutakuwa timu yetu tena kila mtu unapomwambia Simba anaona Simba hapana.
Nasikia za ndani, nimezisikia kwamba Chama anaachana na Simba mnyama, lakini mashabiki wengi wa Simba Chama ndo roho yao bwana.
Chama hawezi kuondoka Simba. Chama Simba pale amefika, kwa sababu Chama ile Simba ni yake, na Chama mpira anaweza. Chama hawezi kuondoka mpaka tuone kwamba Simba kweli, kwa Simba hii ya sasa hivi tuone Simba imefeli klabu bingwa, Simba imefeli kwenye ligi. Tutaangalia Chama uwezo wake upo wapi. Kama ni mdogo tunaweza kufanyaje? Tunaweza kumwacha. Ila Chama kama uwezekano wa kuendelea anaweza kuendelea kwa sababu ni mchezaji mzuri. Performance yake si kila mtu anaikubali. Yeah.
John Bocco amewaka.
John Bocco amewaka. John Bocco amewaka na gari, tuseme gari limewaka, na sio gari tu la John Bocco, gari la Simba mpaka gari la Benchika. John Bocco ni mtu ambaye anakaa na Watu wanavyomsema John Bocco anakaa anapata ma comment nyingi ambazo hazistahiki yeye kuzisikia ama kuziona, lakini anasema nyinyi endeleeni tu kutoa comment ambazo hazifai, lakini mimi Mungu ndo anajua. Na kweli Kagera Sugar mchezo wa juzi hapa ameperform vizuri, amepambana na pia ametupa ile heshima kwamba Simba imempiga Kagera Sugar goli 3.
Amewastua kwamba bado yupo.
Yeah, yupo. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwamba John Raphael Bocco anaweza. Yeah.
Kesho saa ngapi mko hapa?
Kesho mimi nadhani kama mimi mshabiki, kwa sababu pale sisi tukienda sisi ndo kamati ya roho mbaya na sisi ndo ambao hamasa kubwa ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mapema saa 12 tutafika.
Saa 12?
Saa 12 tutakuwepo pale. Yaani mswaki wote tunapigia pale.
Chai enda kunywa pale.
Pale pale. Kila kitu pale pale kinafanyika asubuhi saa 12.
Ngapi?
Mimi nikiwa kama mshabiki kiukweli, hapo saa 12 kuna tukio gani linaenda kufanyika wewe huwezi kulifahamu, lakini mimi kama mshabiki nitafika na tutafanya tutakayoyafanya, tuhakikishe kwamba tunachukua pointi 3 katika mikono yetu.
Tukio gani hilo? Niambie tukio gani hilo?
Hauwezi kuyafahamu. Yaani
Sasa wewe sifahamu bila kuniambia.
nikikwambia wewe ina maana tayari watu wote washafahamu. Mtu mmoja akijua jambo basi mwingine anafanyaje?
Anajua.
Lazima afahamu. Kwa hiyo ni siri yangu mimi, wewe tutakutana kesho ndio utafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Unaambia nini mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba niwaambie kwamba Simba hii ishawaka, Simba hii tayari, Simba imekuwa kila mtu anaiona ipo vizuri, Simba ipo imara sasa hivi. Kwa hiyo wale ambao tulikuwa tunasema wachezaji ambao wao wakina nani ambao walikuwa na majeraha sasa hivi wamepona, Klamo amepona na wengine ambao watakaoingia katika usajili.
Akramo. Kwa Akramo tunamuona.
Klamo ataonekana, lakini ataonekana Mapinduzi, katika ile kombe la Mapinduzi itakapokuwa alipo tayari, basi wachezaji wote ambao watakaosajiliwa katika dirisha dogo wote wataonekana vizuri. Kwa hiyo Simba ipo imara zaidi. Mashabiki, mimi niwaambieni kitu kimoja. Kama wote mnanisikia mkiwa mnaniangalia kwamba Simba ni ya kwetu na Simba tuweze kuishikilia na Simba tuweze, Simba ni nguvu moja. Endapo tutakapokuwa tumeshikamana katika jambo letu hili, basi nadhani hata Simba hii itafika mbali. Sio hapa tu, itafika mbali. Yeah.
Mtani wako umemuona? Na wasikia kwamba amewaibia mchezaji yule ambaye alikuwa mnamtaka nyinyi.
Mtani.
Nyinyi mmetuma angalau, mmetuma ndege.
Ni maneno kusema kwamba unajua siku zote hakuna jambo lilokosa atakaokosa maneno. Kwa hiyo hayo ni maneno kusema kwamba Simba wamepokonywa mchezaji, ni maneno kwamba wao sisi tumetuma boti, wao wametuma ndege, ni maneno tu ili hata kama ikiwa ni tunasema nini ngarawa iwe hivyo.
Sasa sio boti ngalawa.
Kwa sababu gani? Ni maneno. Mitandao ya kijamii bila maneno ya uongo, mitandao haiwezi kwenda na haiwezi kuvuma. Mitandao ya kijamii iweze kuvuma, basi hata pia na maneno ya uongo yawe ya ukweli, basi lazima yawepo katika mitandao hiyo. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo sisi tunasikia, huenda ikawa kweli Simba wamemfuata huyo mchezaji, ikawa wamezungumza nao, lakini wameshindwana bei, lakini ikawa Yanga wamemuona kwamba huyu anaweza na anatufaa, wakamchukua. Wamefanya kitu kizuri, kwa sababu kila kitu si ni pesa.
Kiwango umekiona mchezaji? Kiwango chake.
Kiwango chake mimi sijamfuatilia. Sijamfuatilia vizuri kama mimi mshabiki. Yeah.
Kwa hauwezi kufahamu vizuri.
Mimi siwezi kufahamu vizuri.
Tutakuwa tunadanganyana.
Yeah. Mimi nakwambia kwa sababu mimi nazungumza kitu ambacho nakijua kwamba hiki nakifuatilia vizuri. Kwa hiyo tuweze kuambia kwamba wamemsajili, iwe wametupokonya mchezaji, wametupokonya saa. Kwani wangapi sisi wanatupokonya wachezaji wa nje? Uwanja wa ndege wangapi wanatupokonya? Wengi tu wamechukulia wachezaji wetu, lakini sio neno. Sisi tutabaki Simba, tutatafuta wachezaji tutakawapata, tutaendelea nao katika michezo yetu ya ligi. Na mpaka sasa hivi Simba haiteteleki, ila wao ndio wanateteleka. Na mimi nakuhakikishia kwamba mchezo huu Simba anashinda. Wydad Casablanca anakufa katika uwanja Benjamin Mkapa. Na mchezo unaofuata kuna jitu linakufa pale.
Medeama anakufa.
Kuna jitu sio niambie Medeama, sijasema, nimesema jitu linakufa. Hilo jitu ni jitu gani?
Sasa si Medeama hilo.
Katika uwanja Benjamin Mkapa, na mtu atazikiwa pale pale.
Au watasafirishwa Jangwani?
Comedy ama na kuzikwa Jangwani?
Mimi siwezi kulijua. Hayo ni maneno yako nayazungumza. Nishakwambia uwanja Benjamin Mkapa kesho kutwa tarehe 20 atakufa mtu ambaye yeye ni mtu anajiona yupo juu sana kimatawi, kielimu, kinini, kipesa, ila atakufa pale pale. Na ikawa kwa Simba ikawa ndio sehemu ya nafasi ya kuendelea mbele. Unaelewa? Kwa hiyo ndio ipo hivyo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tulieni. Hii Simba ni nguvu moja, Simba tutafika mbali. Hapa ndipo nyumbani. Uwanja Benjamin Mkapa ni nyumbani kwetu, tusiogope. Pointi 3 tunazibeba. Yaani iwe mtu amwagike damu, mtu yani apasuke pale, pointi 3 tunazipata.
Muhimu.
Ni muhimu sana.
Robo finali mnatinga? Robo mnaiona?
Unazungumzia robo? Sisi tunafika mpaka nusu na sio robo tu. Si malengo yetu sisi tufike mbali. Japokuwa washatuzoea kwamba si ni watu wa kufika robo.
Mpaka robo.
Sisi watu wa kufika robo, ipo siku tutafanya usajili mzuri na tutafika tu. Yaani kwa uwezo wake Mungu, kwa sababu Simba sisi tunahitaji tufike mbali. Sio kwamba ni robo tu. Simba ifike mbali na iweze kufika mpaka fainali kabisa. Yeah.
Umetisha.
Sio mimi nimetisha, na wewe pia umetisha, na mashabiki wote wanaonitazama wametisha, kwa sababu na Simba pia vile vile inatisha. Asante.
Mtazamaji wa Mashishi TV, tulikuwa na shabiki wa Simba Sports Club, mjukuu wa Majuto, ambaye tumezungumza naye masuala mengi sana katika klabu yake na kuchagiza kidogo kwa majirani zake. Mimi jina langu ni Malaika Joseph, nyuma ya kamera ni Edgar Sau. Mashishi TV ni wafungaji wa TV kamera ambao tunafunga sehemu yote tunakufuata. Shukrani sana.